Na masuala yanayofungamana na siasa ni kwamba Naibu Rais William Ruto anasisitiza kuwa siasa za sasa zinafaa kufanywa kwa misingi ya kuboresha uchumi na maendeleo ya wananchi.
Na Ruto ambaye alikuwa mazishini Kilifi amewahimiza viongozi kuangazia zaidi masuala yatakayofaidi wananchi na wala sio kuwaongezea mzigo wa ushuru kupitia mabadiliko ya katiba ili kubadilisha mfumo wa uongozi kama ilivyotizamiwa na BBI.
Na Elphas Lagat alifuatilia taarifa hiyo na hii hapa taarifa yake.
Kwa mara nyingine tena, Naibu Rais William Ruto amekosoa wapinzani wake wa kisiasa akisisitiza kuwa dhamira ya kubadilisha katiba haina kipaumbele wala haizingatii mahitaji muhimu ya kimsingi ya Mkenya wa kawaida.
Niliambia hawa ndugu zangu pale mbeleni, Kenya imebadilika. Wananchi wanataka kujua ni nini ambayo imepangwa kwa ajili yao. Tuache kupanga mambo ya viongozi.
Ruto akihimiza Wakenya kuwachagua viongozi ambao wana nia ya kuboresha uchumi pamoja na kuhakikisha maendeleo yatakayowezesha Wakenya kunawiri kikazi, kibiashara na hali ya maisha kuboreka zaidi.
Eti tunasema tunataka kubadilisha katiba ndio kupatikane cheo hii, watu wagawane mamlaka, wengine wagawane mali. Tukasema hapana, safari hii tunataka kuongea mambo ya uchumi. Watu wa Chonyi hapa wanataka kujua yule ambaye hana kazi atapata kazi jinsi gani.
Naibu Rais alihudhuria mazishi ya Askofu George Mwangome na Adam Goe Chipa akiandamana na wabunge Aisha Jumwa wa Malindi, Owen Baya wa Kilifi Kaskazini, Benjamin Tayari wa Kinango na Paul Katana wa Kaloleni.
Tumetembea na naibu wa rais na safari yake siyo rahisi, lakini hata barabara ya kwenda mbinguni imejaa visiki na miba.
Wabunge hao walimpigia debe naibu rais kama aliye katika mstari wa mbele, haswa kutokana na msimamo wake wa kuhusu masuala ya uchumi na mengine yanayowaathiri wananchi wa kawaida.
Nataka kusisitiza kwamba sisi kama jamii ya watu wa pwani wa Mijikenda 2022 tumeamua tuko ndani ya serikali, na hiyo serikali itaundwa na naibu wa rais anaitwa William Samoei Ruto.
Ruto alishinikiza kuwa siasa kwa msingi wa kikabila na ubinafsi miongoni mwa viongozi wa kisiasa hazifai tena. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen.